Nyingine. Tutakaa baadaye tukubaliane. Nimeona kwenye hii taarifa ya awali kwamba makisio ya makusanyo ni bilioni 900. Tunasema tuko na 84%, lakini mimi naamini tunaweza kufanya vizuri zaidi. Hii labda PPP tutaongea, nadhani tume underestimate. Kila mtu ukiongea naye anakuambia kuna upotevu mkubwa wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo tutaangalia wachumi, tutasaidiana, maana mtu anakuambia nimekusanya 120%, 100% haiwezekani. Kwa hiyo mtaniambia, mtalipitisha, na bahati nzuri mimi ni mtu ambaye napenda pia kujifunza, napenda kuconsult, napenda kushirikisha. Kwa hiyo hili tutaliangalia, lakini in the meantime, Katibu Mkuu, napokea hii taarifa kwa sababu pia bajeti imeshapita katika ngazi ya kamati, lakini bado naamini tutaweza pia kusimamia kile ambacho tumekipanga bilioni 900, lakini tuendeni sasa tukasimamie matumizi especially kwenye fedha za maendeleo. This is March. Kwa hiyo pia kuna fedha zitatoka, tunategemea disbursement DPP, si ndio?
April sasa.
Kwanza zile tulizopeleka, na pa kuanzia pale tunaanzia kwenye CAG report. CAG report, bahati nzuri nimeongea na CAG leo, amenieleza kwamba amekagua hizo mamlaka za serikali za mitaa 185, hati chafu ni 8, lakini kuna hati zenye mashaka 53. Kwa hiyo najua sitaki kuaminya msiende Pasaka, lakini nataka Katibu Mkuu tuzipitie hizi hati 8, what are the key issues? Sasa najua mnaweza mtu kaenda nyumbani hivyo hivyo Pasaka, tuangalie kwenye hizi hati 8, CIA na CA au utaunda timu, Katibu Mkuu, ndio maelekezo yangu. Zinasema mambo gani makubwa ya sisi watunga sera na wasimamiaji wa sera tuweze kuyachukulia hatua. Lakini pia tufanye a quick review ya zile hati 53 zenye mashaka. Lakini nimeongea na CAG, amefanya performance audit kwenye halmashauri zaidi ya 60. Kwa hiyo mnaweza mkapick labda kwa sekta, maybe tuchukue sekta zetu kubwa zinazogusa wananchi, elimu, key findings zipi, afya, mipango miji.
Afya, afya, TARURA.
Katibu Mkuu, samahani, najua mnataka kwenda Pasaka, lakini lazima tufanye kazi. Kwa hiyo sitaki kuwa hold hapa, lakini mnaweza tu mkagawana. Alafu Jumanne sasa, Jumatatu. Yaani nitamani Jumatatu mtuletee taarifa ya awali kusudi Jumanne lazima tutoe maelekezo kwa sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.